Na Bwana.
Amen.
Asante Viki, asante Mama Eliza.
Amen.
Asante mchungaji.
Amina. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ulipoingia Igawilo, uliingia na utisho wa ajabu.
Ndiyo. Niliingia na utisho wa ajabu.
Uliingia na utisho wa ajabu.
Ndiyo.
Ile hali ilikuwa sio kawaida. Nilikuwa siwezi kuvaa mguu ndara.
Ndiyo.
Kwenda Igawilo na ndara moja.
Ndiyo.
Mguu ukiwa umejaa unauma sana.
Ndiyo.
Asili ya sukari, kidonda hakiponi.
Ndiyo.
Nimepona mchungaji, kidonda kimekauka.
Umepona kidonda? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Mnafahamu watu wenye sukari kidonda waga hakiponi. Kikianza ndio kina moja kwa moja mpaka kinakumaliza.
Kikianza kidonda kimekumaliza.
Ndiyo.
Toka mwezi wa pili nina majipu. Yaani nilikuwa nashikwa na majipu sio zaidi, sio chini ya majipu 10.
Jesus.
Hayo majipu yamenitesa kwa muda mrefu sana.
Ndiyo.
Mungu asante kwa neema yake.
Yeah.
Maombolezo 3:22.
Ndiyo.
Ni kwamba kwa neema zake.
Amen.
Mungu amenishika, amenisimamia.
Yes.
Nilikuwa sijui namna ya kufanya, lakini Mungu alisimama kwangu.
Okay.
Mungu anatosha kwangu.
Suzana, ulipoumwa kwenda Igawilo, ulikuwa kwenye hali gani?
Amen. Nilikuwa kwenye hali mbaya sana.
Ulikuwa kwenye hali mbaya sana.
Nilichokumbuka ni kumpigia Viki simu na kuomba nipeleke hospitali basi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Alikuwa na mambo yake anafanya, aliacha. Mungu asante kwa kumweka Viki jirani kwangu.
Amen, amen.
Viki, Mungu akukumbuke katika kila eneo.
Amen.
Mungu akukumbuke kwenye kila engo na ujane wako.
Amen.
Mungu akumbuke familia yako kama alivyokukumbuka siku ya Jumanne.
Amen.
Yaani ni maombi yangu kwa Mungu kwamba watoto wako wakapande viwango vya juu.
Amen. Amen.
Umekuwa ni msaada wa karibu sana kwangu.
Na ndivyo washirika wote mnatakiwa hivyo.
Hujawahi sita kunyanyuka.
Ndiyo.
Hajawahi sema nimechoka Viki.
Ulipofika hospitali,
Nilipofika hospitali nilikuwa na hali mbaya sana. Sana. Sukari ikiwa iko juu sana.
Ndiyo.
Mguu unauma unawaka moto.
Ndiyo.
Utafikiri mtu anachoma na visu.
Ndiyo.
Viki alichokumbuka cha kwanza ni kumuita mchungaji.
Ndiyo. Muwe mnakumbuka kumuita mchungaji.
Wapendwa, huyu baba Mungu ambariki.
Amen.
Sina neno lingine la zaidi ya Mungu ambariki.
Amen. Amen.
Alikimbia Igawilo, utafikiri alikuwa anapigiwa simu akiwa getini. Nikashangaa ghafla mchungaji amefika.
Ndiyo.
Akaomba. Madaktari waliokuwa wakali baadaye wakashuka. Wakaanza kusema dada, sasa sijui tukusaidieje. Nikamwambia nisaidieni kwanza sukari ishuke. Kisha shuka sukari tutajua namna ya kufanya.
Ndiyo.
Nimekunywa madripu 16.
16.
Madripu 16 mpaka kichwa kikawa najisikia kizunguzungu cha kichwa. Anakuja Mama Eliza, tumekaa pale barabarani, anasema Mama Alex, macho yako ni meupe sana. Yamkini damu. Nikamwambia Mungu, wewe ndo damu inayotosha.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Wakati nimekuombea baada ya kuingia, nini kiliendelea pale?
Uliponiombea, nilianza kuona wepesi.
Pigie Yesu makofi mengi.
Kwa siwezi kukanyaga, nikaanza kuruka.
Ulikuwa huwezi kukanyaga?
Kanyaga mguu.
Walikupeleka wamekubeba.
Viki alinibeba mimi.
Oh Jesus. Kwa baada ya kukuombea Mguu ukatulia.
mguu ukatulia. Baadaye wakapata dawa.
Ndiyo.
Wakanipa dawa, nikasema kwa neno lile mchungaji aliloniambia kwamba utakapokuwa kitandani umelazwa, amini umeshinda.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Wewe unashika maneno vizuri. Mungu akubariki.
Umeshinda.
Ndiyo.
Kwa hata nilipokuja Ijumaa, mguu ulikuwa unawaka moto. Nikamwambia Mungu, ninaamini nimeshinda.
Nimeshinda.
Ni kelele.
Yeah.
Nikakutana na Maombolezo 3:22.
Ndiyo.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awakumbuke.
Na mimi niseme Suzana, wewe huna sukari.
Amina.
Haleluya. Yalikuwa ni makelele ya shetani na utisho. Mtu mwenye sukari kidonda hakiponaki. Huyu hana sukari. Hebu kanisa zima sema hakuna sukari juu ya Suzana. Sema huyu ambaye analeta mazingaombwe yamrudie yeye. Yeye apate sukari iliyo sahihi kabisa. Sema kwa Suzana